Ni wakazi wa jiji la Mwanza katika eneo la Kirumba ambao walikuwa wamejipanga nje ya uwanja wa CCM Kirumba, wakionyesha kuhuzunishwa na kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Kubwa zaidi mtazamaji, tutakuwa tunakuonyesha namna ambavyo watu wamejipanga katika barabara mbalimbali, lakini pia namna ambavyo wanaendelea kuomboleza kifo cha Dr. John Pombe Magufuli.
Inauma sana kaka. Tumani hapa. Magufuli.
Baba, sera tumezielewa, ilani.
Na mtazamaji wa TBC1 na mtazamaji wa ZBC, Jeshi jeshi ndio wimbo ambao unaonekana kusikika kwa wakazi wa jiji la Mwanza. Hawa ni watu ambao kuingia katika uwanja wa CCM Kirumba, lakini kwa hakika wanaonyesha mapenzi yao na Dr. John Pombe Magufuli. Jeshi jeshi likiendelea kutajwa.
Pole. Au nikae hapo? Ah, weka hapo tu.
Eh, hapo sawa. Tena hapo kwa comfortable, jishike hapo.
Nyimbo za jeshi, Magufuli jeshi ndio wimbo ambao bado umetawala katika eneo hili la Ghana jijini Mwanza nchini Tanzania. Ama kwa hakika simanzi na majonzi bado ikiwa imetawala wakazi wa jiji la Mwanza na wengine waliotoka mkoa Mara, Shinyanga, Simiyu na wengine wametoka hadi mipakani kule mwa Tanzania na Kenya kuja kuaga mwili wa Dr. John Pombe Magufuli. Magufuli jeshi ni wimbo ambao unasikika. Na
Kona Bwiru.
mtazamaji, tupo katika eneo la kona ya Bwiru Mwanza nchini Tanzania. Bado wengi wamejitokeza barabarani Reginald Ndesika kuweza kuhakikisha kwamba wanatoa heshima za mwisho katika msiba huu mkubwa. Mtazamaji, sisi tunakuonyesha namna ambavyo watu wamejitokeza, lakini pia pale tunapopita fika sehemu ambapo watu wanaonyesha hisia zao kwa kulia, basi tunakuonyesha wazi uone ni jinsi gani Watu wa Mwanza walivyoumia.
Na tunapita tena katika mtaa wake wa Suleiman Nasoro ambapo kuna nyumba ya marehemu, na kama unavyoona mtazamaji wa TBC na ZNBC, umati ni mkubwa, ni umati wa kihistoria. Msiba huu utaingia katika vitabu vya historia kutokana na idadi kubwa ya watu waliohudhuria kumsindikiza Dr. John Magufuli katika nyumba yake ya milele.
Ndio. Na Reginald, umati ni mkubwa, hata tunapoangalia kule ambapo mpiga picha wetu Nicholas Mbaga anaonyesha, unaweza ukaona tulikotoka, watu ni wengi sana wakiwa wamekuja kutoka maeneo mbalimbali, lakini hii inaonyesha ni jinsi gani wametaka kuonyesha mapenzi yao na Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hivyo pale ambapo gari itakuwa inaenda taratibu, tunapata namna ambavyo watu wanaomboleza, tutakuwa tunaonyesha na watu watasikia wanavyoomboleza, lakini kwa wakati huu magari yanaenda kwa spidi kidogo kuhakikisha kwamba zoezi linaenda kwa haraka, kwa sababu sehemu zote ambazo tutapita ni maeneo mbalimbali.
Naam, hakika.
Ni takriban tunaweza tukazunguka mpaka tuje tufike Busisi ni kama saa moja nao masaa mawili na kumaliza katika zile barabara ambazo zilioanishwa kwamba mwili utapita katika jiji la Mwanza.
Naam, watu wameonyesha upendo wa hali ya juu kwa jinsi ambavyo wametandaza nguo zao na kanga barabarani, na kama ulivyosema, tutapita katika mitaa mingi, kwa hiyo itachukua muda mrefu kufika katika daraja la Kigongo Busisi, kupitia barabara hii ya Makongoro na kisha ya Pasiansi, Kiloleli, Buzuruga, hadi barabara ya Nyerere na pia kwenda Mabatini.
Ndio.
Hapa tumefika katika eneo la Pasiansi na hivi sasa tunaelekea Kiloleli kupitia barabara hii ya kuelekea Buzuruga na kisha barabara ya Nyerere, alafu tutarejea
Ni eneo ambalo wafanyabiashara wanaotengeneza, unaweza kuona pale wakiwa wamesimama, wengine wako kwenye shughuli zao, lakini kila mmoja anaonyesha bado anaendelea kuomboleza. Ndivyo ambavyo mwili sasa unaonekana kwa mbali kabisa ukiwa unafika katika eneo hili, ili basi tuweze kuingia katika eneo la Kaloleni, Kiloleni, tuingie katika eneo la Kiloleni, kisha tutokee eneo la Maduka Tisa, kisha Buzuruga, alafu tuanze kutafuta Mabatini, tuelekee Nata.
Kiloleli, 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 Maduka Tisa, Buzuruga, Mabatini, Nata, na kisha tutakutana na barabara ya Kenyatta kuelekea Nyegezi, Buhongwa na pia Usagara na kisha Kivukoni, tayari kwa safari ya kuelekea Chato mkoani Geita.
Ndio, ndio, ndio.
Kama unavyoona watu wamekaa pembezoni mwa barabara kulia na kushoto kumwaga. Hawa ni watu ambao hawakupata fursa ya kufika katika uwanja wa CCM Kirumba, na kadri unavyoona idadi ya watu ndivyo inavyozidi kuongezeka.